Urusi ina hakika ya kwamba mzozo wa nyuklia hauwezi kushinda na hupaswi kabisa kuanzishwa kwa hali yoyote. Hiyo inamaanisha kwamba mtu yoyote anaweza kujaribu uvumilivu wa Urusi, waziri alisema na kuongeza ya kuwa nchi yake, yaani Urusi, haitasita kutetea maslahi yake kwa njia zote zinazopatikana. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi wa kuitwa Sergei Lavrov alizungumza hayo kwenye kipindi cha television cha dakika 60 kuhusu undani wa taarifa hii. Urusi haijawahi kuanzisha mjadala kuhusu kama silaha za nyuklia zinaweza kutumika, waziri huyo alisema, ambapo Moscow inataka mataifa yenye nguvu za nyuklia kukiri tena rasmi hakuwezi kuwa na washindi katika vita vya nyuklia na haipaswi kamwe kuanzishwa, jambo ambalo rais wa Marekani Ronald Reagan na kiongozi wa Sovieti wa kuitwa Mikhail Gorbachev walifanya katika miaka 1980. Waziri alisema ya kuwa na mnukuu, tunashikilia kwa dhati msimamo wa kwamba hakuwezi kuwa na washindi katika vita vya nyuklia, alisema waziri huyo. Bado alizidi kuonya wapinzani wa Urusi dhidi ya kuichokoza Moscow kuchukua hatua kali kulinda maslahi yake. Ningemshauri mtu yoyote dhidi ya kujaribu uvumilivu wetu, yani Urusi, azimio letu la kutetea maslahi yetu halali ya kitaifa kwa njia zote zinazopatikana, Lavrov alisema. Wale walio na masikio ya kusikia na wasikie, walio na akili za kuelewa na waelewe, alisema hivyo Sergei Lavrov, waziri wa mambo ya nje kutoka nchini Urusi. Moscow ilitoa kwanza mpango sawia wakati wa mazungumzo kati ya rais wa Urusi Vladimir Putin na rais kutoka nchini Marekani Bwana Joe Biden, na kisha kuwasilisha kwa wanachama watano wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2021. Kauli zote ambazo zilizingatia matukio mbalimbali ya vita vya nyuklia iwezekanavyo zilitoka tu kutoka miji mikuu ya Magharibi, waziri huyo alisema, akirejelea hasa taarifa za hivi majuzi za msemaji wa kamandi ya kimkakati ya Marekani maarufu kama Stratcom Admiral wa nyuma wa kuitwa Thomas Buchanan katika mwezi uliokwisha kupita, ambapo Amiri alisema Washington iko tayari kuzindua mashambulizi ya nyuklia, lakini itafanya hivyo kwa masharti ambayo yanakubalika zaidi kwa Washington. Ambapo pia kulingana na Sergei Lavrov alisema Urusi iliomba Marekani iweze kufafanua taarifa hizo, lakini haikupokea majibu yoyote ya kuridhisha, japo Moscow haina nia ya kuongeza joto juu ya swala matumizi ya silaha za nyuklia au matokeo yake, na ingefurahi kufanya chochote kuokoa watu wa Magharibi. Utumiaji wa Urusi wa mfumo wake wa hali ya juu wa nyuklia wa Oreshnik dhidi ya lengo huko nchini Ukraine ulisababisha kuongezeka mara nne kwa idadi ya Wamarekani wanaotafuta washirika wa nyuklia. Mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya makazi ya kuishi huko Texas alisema katikati ya mwezi Disemba, ambapo kombora lililotumiwa katika mgomo huo lilikuwa la vichwa vya kawaida vya kivita. Akizungumza katika mkutano wa maafisa wakuu wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi wiki iliyopita, Rais wa Urusi Vladimir Putin alidokeza ya kwamba uungaji mkono wa kijeshi wa nchi za Magharibi kwa nchi ya Ukraine ulikuwa unaisukuma Urusi hadi kufikia hatua ambayo haiwezi kujizuia kulipiza kisasi, ambapo rais alishutumu sana Washington kwa kujaribu kuidhoofisha nchi ya Urusi na kusababisha kushindwa kwa kimkakati kwa Moscow kwa kusukuma Ukraine iliyojaa pesa na silaha. Nikisalia hapo hapo kwenye taarifa hii kuhusu silaha za nyuklia, naye msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi wa kuitwa Maria Zakharova amesema ya kuwa Ukraine haina uwezo wa kutengeneza silaha za nyuklia peke yake na inaweza tu kuzipata kwa usaidizi kutoka Magharibi. Akizungumza katika kikao cha wanahabari siku ya jana Jumatano, Maria Zakharova alihutubia taarifa za maafisa wa Magharibi na vyombo vya habari kuhusu Kiev kuwa na kizuia nyuklia. Utawala wa Kiev hauwezi kuunda silaha za nyuklia katika wiki chache peke yake, huu ni ukweli, Zakharova alisema, akiongeza kuwa njia pekee ya Ukraine kufikia hilo itakuwa kupokea vipengele muhimu kutoka nje na kutoka mataifa mengine hasa Magharibi. Ukraine inapaswa kutatua msimu wa joto badala ya kutafuta silaha za nyuklia, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi amedokeza hivyo. Serikali ya sasa ya Kiev imedai mara kwa mara ya kwamba Ukraine iliacha kabisa silaha za nyuklia katika mwaka 1994 ili kubadilishana na uhakikisho wa usalama kutoka kwa Urusi na Marekani, ambapo Volodymyr Zelensky amekuwa akishutumu sana Moscow kwa kukiuka mkataba wa Budapest na kudai ya kuwa kwa hivyo Kiev ina haki ya kupata silaha za nyuklia. Urusi imedokeza ya kuwa Ukraini haikuwahi kuwa na silaha zozote za nyuklia kwa kuanzia, ambapo mkataba huo ulihusisha mali ya Usovieti ambayo ni mali ya kihalali ya Moscow, huku pia Marekani ikiwa ilipotezea mkataba wa mwaka 1994 kwa kufadhili mapinduzi ya Maidani huko mjini Kiev mwaka 2014. Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema hivyo. Pia kwa mujibu wa taarifa ya mwezi wa 10 mwaka huu kupitia gazeti moja kutoka nchini Ujerumani maarufu kama Bild ilisema ya kuwa Ukraini ilikuwa tayari kutumia silaha za nyuklia, ambako katika taarifa hiyo iliambatanisha nukuu fupi kutoka kwa afisa wa ununuzi wa silaha ambaye haikuweza kumweka wazi katika taarifa hiyo, ambako ilimnukuu ya kwamba tuna nyenzo, tuna maarifa, ikiwa amri itatolewa tutahitaji wiki chache tu kuwa na bomu la kwanza. Afisa huyo alinukuliwa akisema mapema mwaka huu na kuongeza ya kwamba Magharibi inapaswa kufikiria kidogo juu ya mistari miekundu ya Urusi na zaidi kuhusu Ukraini. Japo pia katika taarifa hiyo Ukraini yenyewe ilikanusha haraka madai ya gazeti hilo na kuyaita yasiyofaa kabisa kutiliwa maanani na kupendekeza ya kwamba chombo hicho kinachounga mkono Ukraini kwa kweli kilikuwa kimechapisha propaganda za Urusi. Mwisho wa taarifa hii. Pia taarifa zingine zinafuatia hapo baadaye. Cha msingi, endelea kuitembelea kila siku JMTV kwa habari zaidi kutoka huko Urusi, Ukraini, lakini pia kimataifa zaidi.